Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. Wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika tafsiri yetu ya Qur'ani Suratu At-Takwir, tuliahidi kwamba leo tutamaliza katika aya zilizosalia kuanzia aya 26 mpaka aya ya 29 mwisho wa sura. Baada ya aya tuliyokomea katika darasa la jana, Allah tabaraka wa taala amekana juu ya kuwa hii Qur'ani ni kauli ya mashetani. Amekana na amekataa, akasema wama huwa biqauli shaytanir rajim, na wala haikuwa hiyo Qur'ani biqauli shaytanir rajim, kuwa ni kauli ya shetani aliyerujumiwa, aliyewekwa mbali na rahma, au aliyerujumiwa kwa maana aliyefukuzwa kwa kupigwa vimondo. Waja'alnaha rujuman lishayatin, imekuja aya waja'alnaha rujuman lishayatin. Kwa arrajim, aliyerujumiwa kwa kupigwa vimondo, sio kauli ya shetani hii, bali ni kishushwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tulishilia katika aya hiyo ya 25. Tutaanza leo aya 26 mpaka mwisho wake. Anasema Allah tabaraka wa taala baada ya hayo yaliyokushapita, anasema fa aina tadhhabun, fa aina tadhhabun, hivyo ni wapi mnapoelekea? Basi ni wapi mnapoelekea? Fa aina tadhhabun. Anasema al-Imam Sa'di katika kuifasiri hii aya, kaifa yakhturu hadha bibalikum wa aina azabat ankum adhhanukum. Al-Imam Sa'di, Sheikh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di, katika tafsiri yake Taysirul Karim Ar-Rahman, akitafsiri hii aya anasema kaifa yakhturu hadha bibalikum, lawezekanaje likaingia hili katika maono yenu? Kaifa yakhturu hadha bibalikum, lawezekanaje hili likaingia katika maono yenu? Wa azabat ankum adhhanukum, kadhalika lawezekanaje likawa mbali hili katika akili zenu, au likakosekana hili kueleweka katika akili zenu? Hatta ja'altumul haqqa alladhi huwa fi a'la darajati as-sidqi bimanzilati al-kadhibi alladhi huwa anzalu ma yakun. Lawezekanaje hili mpaka nyinyi mkawa mmeijalia ile haki ambayo iko katika daraja ya juu kabisa, daraja la juu kabisa la ukweli. Qur'ani hii ipo katika daraja la juu la ukweli. Imewezekana vipi mkaijalia hii haki yenye daraja hili bimanzilati alkadhibi, ikawa ni sawa na lile ambalo lipo katika daraja la uongo, alladhi huwa anzalu ma yakun, ambalo ni daraja duni kabisa. Wa ardhalu wa asfalu albatil, hal hadha illa min qilab alhaqa'iq, halikuwa hili ambalo mmelifanya isipokuwa ni katika mlango wa inqilabu alhaqaiqi, kugeuzwa kwa uhakika.
La juu likawa liko chini, la chini likawa liko juu. Kaijalia haki katika manzila hii na daraja hili. Fa aina tadhhabun, wapi mnaelekea? Na akasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika kuifasiri aya hii ya 26 ya suratu At-Takwir, fa aina tadhhabun ay fa aina tadhhabu uqulukum fi takdhibikum bihadha al-Quran ma'a dhuhurihi wa wuduhihi wa bayani kaunihi haqqan min 'indi Allahi azza wa jalla. Fa aina tadhhabun, maana yake fa aina tadhhabu uqulukum, ni wapi zinaelekea akili zenu, wapi akili zenu zinaelekea. Fi takdhibikum bihadha alquran, katika kule kukadhibisha kwenu kuikadhibisha hii Qur'ani, akili zenu zinaelekea wapi? Ma'a dhuhurihi wa wuduhihi wa bayani kaunihi haqqan min indillah, katika kule kudhihiri kwake na kule kuwa wazi kwake hii Qur'an, wa bayani kaunihi haqqan min indillah, na kubainika kwamba hii Qur'ani ni haki inayotoka kwa Allah azza wa jalla. Vipi mnaelekea au wapi mnaelekea? Hamjaelewa bado nafasi ya hii Qur'ani, mbali na uwazi wake na kudhihiri kwake na kubainika kwake kwamba hii haitoki kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, haya ni kama vile alivyosema Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu liwafdi Bani Hanifa, kuliambia lile kundi la ukoo wa Bani Hanifa, hina qadimu muslimin, pale walipokuja Madina wakiwa wamesilimu, wametokea kwao kunaitwa Yamama, kwa yule mtu aliyedai kwamba ni nabii Almutanabbi Musailimatul Kadhab, aliyedai kwamba na yeye ni nabii na anajiliwa na Jibril kama anavyojiliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba na yeye Musailima anateremshiwa aya bali sura za Qur'ani kama alivyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lilikuja hili kundi la watu hawa waliokuwa walimkubali Musailima nabii wa uongo, walikuja kwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu pale Madina. Walipokuja wakiwa wamesilimu, Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akawaamrisha wamsomee chochote katika ile Qur'ani ya uongo aliyokuwa akidai Musailima kwamba alikuwa anateremshiwa na Jibril alayhi salatu wassalam. Akasema Abu Bakar Siddiq kuambia Bani Hanifa, ukoo wa Bani Hanifa hawa waliomuunga mkono Musailima, akamwambia asmi'una shay'an min Qur'ani Musailima, hebu tusikilizisheni na sisi tusikie hiyo Qur'ani ya Musailima. Faqalu, wakasema Bani Hanifa kumwambia Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, awataafina ya khalifata Rasulillah, utatusamehe ewe mtume, ewe khalifa wa mtume wa Allah? Faqal, akasema Abu Bakar radhiyallahu anhu, la budda min dhalik, lazima lipatikane hilo la nyinyi kusamehewa, hilo lipo. Wakamsomea Qur'ani ya uongo ya Musailima al-Kadhab aliyodai kwamba alikuwa akiteremshiwa na Jibril. Wakasema kana yaqulu, katika Qur'ani yake Musailima alikuwa akisema, ya dafda'u binta dafda'aini niqi kam taniqina lalmaa tukaddirina wala shariba tamna'ina. Ya dafda' binta dafda'aini, ewe chura mtoto wa vyura viwili, baba na mama, niqi kama tanaqina, niqi kama taniqina lalmaa tukaddirina wala shariba tamna'ina. Yani hii ni aya au hii ni sura ameteremshiwa Musailima na Jibril. Maana yake ewe chura binti wa vyura viwili, kwa anazungumza na chura cha kike hapa. Ya dafda binta dafda'ain, ewe chura binti wa vyura viwili, niqi, ogelea, jisafishe, jitakatishe, kama taniqina, kama unapojisafisha na kuogelea. Yani lalmaa tukadirina, haya maji si maji ambayo utayachafua wewe kwa vishindo vyako, wala shariba tamnaina, wala mnywaji hutoweza kumzuilia. Mithili ile mithali ya Kiswahili inasemaje kuhusiana na chura na kutibua maji na tembo? Inasemaje ile mithali? Vishindo vya nini? Kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji.
Ile za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Ndipo hapa kwamba hutochafua maji wala hutomzuia mnywaji. Ra'suki fil ma'i wa dhanabuki fit tini, aya hiyo ya Musailima. Kichwa chako kiko ndani ya maji na mkia wako uko kwenye matope. Walikuwa wakimsomea Bani Hanifa, wanamsomea nani hizi sura? Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wakana yakul, wakaendelea kumsimulia katika Qur'ani feki aliteremshiwa nabii wao wa uongo Musailima. Walmubadhirati zar'a walhasidati hasda wadhariyati qamha wattahinati tahna walkhabizati khubza والثاردات ثردا واللاقمات لقما إهالة وسمنا لقد فضلتم على أهل الوبر وما سبقكم أهل المدر رفيقكم فامنعوه والمعتر فآووه والناعي فواسوه. Sura hiyo ya Musailima. Wale masahaba wake wanamsimulia Abu Bakar Siddiq, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hii ndio Qur'ani iliyoteremshiwa Musailima. Na wenye kupanda mazao, wenye kuvuna, wenye kupanda mbegu za ngano, wenye kutwanga ngano, wenye kutengeneza mikate, wakapika chakula cha tharidi, watharidati tharda, na wale wenye kumega tonge wakatafuna, ihalatan wa samna, wakila shahamu za wanyama hao, wakila shahamu za wanyama, wakila samli. Laqad fudiltum ala ahli alwabar, hakika nyinyi mmefadhilishwa juu ya watu wa maporini, mashamba. Wama sabaqakum ahlu almadar, na wala hawaja kutangulieni watu wenye makazi imara. Ahlul wabar ni watu wenye makazi ya, yani majumba yao yametengenezwa kwa sufi au zimetengenezwa nyumba zao kwa magoya ya wanyama. Ahlul madar ni walitengeneza nyumba zao kwa udongo, nyumba zao zikawa imara kuliko za ahlul wabar. Kwa hiyo anawaambia watu wake waliomwamini, laqad fudiltum ala ahli alwabar wama sabaqakum ahlul madar, mmewazidi nyinyi ahlul wabar, watu wa maporini. Wama sabaqakum ahlul madar, na wala watu wenye nyumba nzuri pia hawaja kushindeni nyinyi. Rafiqukum famna'uhu, rafiki yenu mnasuhubiana naye mkingeni huyo, mumuzuilie maafa. Walmu'tar faawuhu, mtu maskini msaidieni. Wanna'i fawasuhu, alitangaza taarifa ya kifo, kufiwa na ndugu yake au jamaa yake, mliwazeni huyo, fawasuhu. Sura aliyoteremshiwa nani? Mtume wa uongo Musailima. Na alikuwa akisema alfil malfil wama adraka malfil lahu zulumun tawil. Na alikuwa akisema wallayli damis wadhi'bu alhamis, wallayli damis wadhi'bu alhamis. Allah anaapa kwa usiku wenye giza totoro. Wallayli damis, sura hiyo ya Musailima. Na hapa kwa usiku wenye giza totoro. Wadhi'bi alhamis, na hapa kwamba mwitu anayenyata, na hapa kwamba mwitu anayenyata. Sura ya nani hizi? Sura za Musailima. Sasa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alipojiliwa na hawa watu, akawataka wamsomee sehemu ya sura alizokuwa akiteremshiwa. Akawaambia baada ya kumsomea haya, waihakum aina tadhhabu biuqulikum, aina yadhhabu biuqulikum, komeni nyinyi, mna nini nyinyi, mmekuwaje, imewezekanaje, amezipeleka wapi akili zenu? Inna hadha alkalama lam yakhruj min illin, maneno haya hayakutoka kwa Mola. Akasema Katada katika kuifasiri hii aya, fa aina tadhhabun, fa aina tadhhabun, ai wapi mnaelekea? Sasa wapi mnaelekea? An kitabillah, kipi kimekupelekeeni mkakiacha kitabu cha Allah? Kama alivyoambia Abu Bakar kuambia wale, yani yawezekanaje mwaacha maneno haya ya Allah, mashika maneno ya Musailima ya uongo ambayo hata nyinyi wenyewe mnakubali kwamba hayakutoka kwa Allah? Maiachaje hii Qur'an ambayo sio maneno ya shaitani rajim? Fa aina tadhhabun, sasa wapi mnaelekea? Kwa nini, yani mnawezaje kuyaacha maneno haya ya Allah mwashika maneno haya ya batil? Musailima huyu alikuwa ana urafiki na Amr bin al-As kabla ya kusilimu kwake. Sahaba Amr bin al-As, babake Abdullah bin Amri, alimtembelea Amr bin al-As, kamtembelea rafiki yake alikuwa Musailima zama za ujahilia, yani kabla ya kusilimu kwa Amr ibn al-As radhiyallahu anhu. Alipofika kwa Musailima, Musailima akamuuliza Amr bin al-As, madha unzila ala sahibikum, jamaa yenu huko wa Makka kateremshiwa nini?
Jamaa yenu huko Maka, akimkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameteremshiwa kitu gani? Fi hadha alhin, katika kitambo hiki. Faqala lahu Amru, akasema Amr bin al-As kumjibu Musailima, laqad unzila alayhi suratun wajizatun balighatun, ameteremshiwa sura ya Qur'an fupi imebeba maana kubwa. Faqala, akasema Musailima kumuuliza Amru, mahi, sura gani hiyo? Qal, akasema Amr bin al-As, unzila alayhi, ameteremshiwa wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Akamsomea akasema, anasema Amru, fafakkara sa'atan, akainama kufikiria kitambo kidogo, akanyamaza kwa akiwa ameinama. Thumma rafa'a ra'sahu, kisha huyu nabii wa uongo akainua kichwa chake. Faqal, akasema kumwambia Amru, walaqad unzila alayya mithluha, na mimi hivi punde nimeteremshiwa sura mithili ya sura hiyo. Sasa hivi hapa na mimi yule malaika ameniteremshia yangu sura mithili ya sura hiyo. Amr bin al-As radiyallahu anhu akamuuliza, wamahi, umeteremshiwa ipi na wewe? Akasema Musailima, ya wabru ya wabru, inama anta udhunanin wa sadru wasairuka hafsun naqru. Sura imeisha. Ya wabru ya wabru, ewe wabru, ewe wabru. Wabru ni mdudu mnyama anafanana na panya, anakaa maporini na sehemu za majangwa majangwa, anaitwa wabru katika lugha ya Kiarabu. Kwa Kiswahili wako wanasema anaitwa wabira na anaitwa wibari, wibari kwa Kiswahili, wibari au perere au pimbi mdogo, pimbi mdogo, perere au pimbi mdogo. Kwa Kiarabu inaitwa alwabru, wabru. Ya wabru ya wabru, ewe pimbi, kwa maana ile kwamba pimbi mdogo, ndu mnyama anafanana na panya hivi takriban. Inama anta udhunanin wa sadru, hakika wewe ni masikio mawili tu na kifua. Yani katika muonekano wako kinachoonekana kwa dhahiri una kifua na masikio marefu. Wasairuka hafzu naqsu, na vilivyobaki kwako wewe ni kurukaruka, rukaruka. Hafzu naqsu, kilichobaki baada ya hivyo ni kurukaruka, wewe rukaruka tu. Au imekuja kwenye riwaya hafru naqru, ni kutoboa toboa vishimo vishimo, hafru naqru. Wewe ni masikio mawili na kifua, kilichobaki kwako sairuka hafru naqru, kutoboa toboa na kuchimba chimba, au hafzu naqzu, kurukaruka. Sura hiyo kateremshiwa nani? Musailima, baada ya suratul Asr aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyomsimulia Amr ibn al-As. Alipoisoma hii sura yake feki huyu Musailima akamuuliza Amr ibn al-As, kaifa tara ya Amru, waionaje hii sura yangu ewe Amru? Faqala lahu Amru, Amr ibn al-As akamjibu Musailima, wallahi innaka ta'lamu anni a'lamu annaka takdhibu. Jawabu la Amr. Na kipindi hichi bado ni kafiri Amr ibn al-As, sio Muislam. Kwa kipindi cha ugomvi na uadui na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini anaulizwa na Musailima, waonaje Qur'ani yangu hii na sura yangu hii ya wabru ya wabru? Akamwambia, wallahi wewe hapo ulipo wajua kwamba mimi najua kwamba wewe wanidanganya. Wallahi hapo ulipo wewe unajua kwamba mimi najua kwamba wewe wanidanganya. Yani muongo. Al-Hafidh Ibn Kathir maneno haya ya Amr ibn al-As akawekea maelezo, anasema fa arada Musailima an yurakiba min hadha al-hadayan ma yu'aridu bihi al-Quran falam yaruj ala 'abid al-awthan fi dhalika az-zaman, falam yaruj ala 'abid al-awthan fi dhalika az-zaman. Musailima ametaka kwa ibara zake hizi za maneno haya aliyoyatunga ya upuuzi apingane na Qur'ani. Kama Qur'ani imekuja wal asri, na yeye akasema al-wabru wal-wabru wal-wabru, au ya wabru ya wabru, inama anta udhunani wa sadru. Ametaka kwa maneno yake haya ya kipuuzi apingane na Qur'ani, lakini hilo halikupata rawaj, halikufua dafu Kwa muabuduji mwenye kuabudu mizimu zama zile, hakukubali mwenye kuabudu mizimu kwamba hii sio Qur'an, hakukubali hata kama alikuwa akiabudu mizimu zama zile, hilo halikuwa limeingia kwenye makele yake na maarifa yake. Kwa maana kwamba ni upumbavu mkubwa mno. Amr bin al-As hakukubali. Sasa Abu Bakar anawauliza hawa, akili zenu walikuwa wanazipeleka wapi huyu? Haya si maneno ya Mola. Ikiwa ameweza Amr bin al-As zama za jahilia yake na kipindi cha ugomvi na uadui baina yake na Muhammad kukataa Qur'ani ya Musailima, vipi nyinyi na haya nakwambieni Musailima? Fa aina tadhhabun, wapi mnaelekea? Yani kipi kimekupelekeeni likawezekana katika maarifa yenu nyinyi kuipinga hii haki iliyokuwa wazi ambayo ni Qur'an, na mkayakubali yale ya batil ambayo ubatili wake uko wazi? Fa aina tadhhabun, hivyo wapi basi mnaelekea? Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 27, in huwa illa dhikrun lil alamin. In huwa illa, wanasema wanawazuoni, ikija in huangaliwa siyaki ya maneno. In hukaa katika moja ya sehemu tatu, ikakaa katika sehemu ya shart, ikafidisha shart. In zurtani akramtuka, kama utanifanyia ziara nitakukirimu. Imekaa in sehemu ya shart, inakuwa ni in shartiya. Na inakuja in ikiwa inafidisha ma ya kukataa, nafia. Na ili iwe in nafia lazima baada in kupatikane illa mbele yake, na kwenye aya imekuja illa, in huwa illa. Kwa hiyo in hapa itakuwa ni ma, inafidisha ma nafia ya kukataa. Ma huwa illa dhikrun lil alamin. Na inakuja in ikiwa mukhaffafa min athqila, imefanywa takhfif kutokamana na ile inna at-tawkidi thaqila, inakhafifishwa dhahiri marejeo yake katika vitabu vya lugha. Anasema subhanahu, in huwa illa dhikrun lil alamin, haikuwa hiyo. Nini hiyo inayozungumziwa? Bado tuizungumzia Qur'an. In huwa, haikuwa hiyo nini? Dhamiri yarejea kwa Qur'ani ile ambayo Allah ameikatalia mambo, wama huwa biqauli shaytanir rajim, Qur'ani hiyo. Fa aina tadhhabun, hivyo wapi mnaelekea au wapi zinaelekezwa akili zenu? In huwa, haikuwa hiyo, yani hiyo Qur'ani, illa dhikrun, isipokuwa ni ukumbusho. Dhikrun, haikuwa hiyo illa dhikrun, isipokuwa ni ukumbusho. Na hapo dhikr ina maana mbili, ina maana ya at-tadhkir wat-tadhakkur. At-tadhkir wat-tadhakkur, tadhkiri ni ukumbusho wa kuwakumbusha wengine. Dhikrun pia ina maana at-tadhakkur, ni ukumbusho wa kujikumbusha wewe mwenyewe. Kwa hiyo dhikrun kwa maana ya tadhkirun na at-tadhakkur. Tadhkir kuwakumbusha wengine. In huwa illa dhikrun, haikuwa hiyo Qur'ani illa dhikrun, isipokuwa ni dhikri, kwa maana ya tadhkiri, ni ukumbusho, lilalamin, kuwakumbusha walimwengu wote. Sasa tukisema walimwengu wote, je, wanaingia wadudu? Sababu kuna ulimwengu wa wadudu, kuna ulimwengu wa wanyama, kuna ulimwengu wa binadamu, kuna ulimwengu wa majini, kuna ulimwengu wa malaika. Je, ni ukumbusho kwa walimwengu wote kwa maana ya wote, au ni ukumbusho kwa walimwengu lakini ni sehemu ya walimwengu, sio wote? Qur'ani ni ukumbusho, dhikrun ni ukumbusho, na dhikr tukasema hufidisha at-tadhkir, kuwakumbusha wengine, na kuna at-tadhakkur, kujikumbusha wewe mwenyewe. Zote hizi mbili zimekusudiwa, zote hizi mbili zimekusudiwa katika neno dhikr, kama wanavyosema ahlul ilm. In huwa illa dhikrun, haikuwa hiyo Qur'ani illa dhikrun, isipokuwa ni ukumbusho, lilalamin, kwa walimwengu wote. Wote vipi? Kwa walimwengu wale ambao wametumishiwa au wametumiwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam tu. Qur'ani hii ni ukumbusho kwa walimwengu, lakini si walimwengu wote, sababu kila asiyekuwa Allah ni mlimwengu. Neno mlimwengu ni kila asiyekuwa muumba ni mlimwengu. Wa kullu ma siwa Allahi alam, anasema Sheikh Muhammad rahimahullah. Wa kullu ma siwa Allahi alam, na kila asiyekuwa Allah ni mlimwengu. Wa ana wahidu min dhalika alalam, na mimi ni mmoja katika walimwengu hao. Kwa hiyo hakuna zaidi ya Mola muumba na viumbwa. Rabbun na marbubun, Rabbu Ni Rabbu huyo. Asiyekuwa Rabbu lazima awe ni marbub. Mola ni Khaliq, muumba. Asiyekuwa muumba lazima awe ni muumbwa, kiumbe. Kwa hiyo kila asiyekuwa Allah anaingia kwenye alalamin. Qur'ani ni dhikri lilalamin. Je, ni dhikri kwa majabali? Kwa kuwa majabali ni katika alalamin. Je, ni dhikri za bahari? Bahari ni katika alamin. Je, ni dhikri ya maziwa na mito? Je, ni dhikri ya miti? Je, ni dhikri ya wadudu na wanyama? Dhikrun lilalamin, alalamina sehemu yake, sio wote. Alalamina ambao hii Qur'ani ni dhikri yao ni alalamina alladhina bu'itha ilayhim rasulullah, ni walimwengu waliotumiwa mtume wa Allah. Na mtume wa Allah ametumwa kwa akina nani? Ametumwa kwa athaqalaini. Ametumwa kwa athaqalaini. Athaqalaini ni vizito viwili, majini na watu. Kwa alalamin wanakusudiwa ni amun makhsus, sehemu ya alalamin, majini na watu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Qul ya ayuha nnas, sema Muhammad, waite enyi watu na majini, mimi ni mtume wa Allah niliyetumwa kwenu ninyi nyote. Kwa hiyo alalamina wanaokusudiwa hapa ambao hii Qur'ani ni dhikri na ni ukumbusho wao ni majini na watu. Kama alivyokuwa akiwalingania watu, vivyo hivyo alikuwa akiwalingania majini bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alitoka na sahaba Abdullah radhiallahu anhu wakati wa usiku, akaenda naye sehemu ya mbali, akamweka sehemu, akamchorea mstari duara, usivuke hapa, usivuke sehemu hii. Kisha mtume akaondoka, kaenda kuwalingania majini, anawalingania Uislamu. Na ukisoma Qur'an utayakuta hayo kadhalika, kwamba majini wanakaa wanatega sikio mahala ambapo mtume yupo anasoma Qur'an. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaba unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran, kumbuka ewe Muhammad pale ambapo sisi tumekushakizia tukakukusanyia tukawakusanya kwa ajili yako nafara min aljinni, kikosi katika majini, yastami'una alquran, wamekuja wasikilize Qur'ani inayotoka kwako. Walipofika pale ulipo, falamma hadaruhu qalu ansitu, walipomfikia mtume pale alipo, wakahusiana wao kwa wao wakiambizana, ansitu, nyamazeni kimya ili tusikilize Qur'an. Falamma qudiya, ilipomalizwa Qur'ani kusomwa, wakiwa wamehifadhi yale yaliyosomwa pale, yakawaathiri katika mioyo yao, wallau ila qaumihim mundhirin, wakageuka wakarudi kuelekea kwa jamaa zao wa kijini, mundhirin, kwenda kuwaonya na kuwanasihi na kusimamisha hoja za Allah juu yao. Na Allah amewafanya hawa kwa kazi hii kwa kumsaidia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi nashri da'watihi fil jinni, katika kueneza da'wa yake kwa majini. Hawa wakawa ni msaada kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni mtume wa watu na majini. Ya ma'ashara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal ard fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Allah anaongea watu na majini, ya ma'ashara aljinni wal ins, enyi kongamano la majini na watu. Hawa ndio waliotumiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pale wanapozikataa neema za Allah, Allah anawahoji, fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, ni zipi katika neema za Allah nyinyi wawili mwazikadhibisha? Nyinyi majini, ni ipi katika neema ya Allah mwaikadhibisha? Nyinyi watu, ni ipi katika neema za Allah mwazikadhibisha? Makadhibisha labda neema ya chakula kwamba hii haitoki kwake, ni ipi? Maanake hawa ndio waliotumiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anaposema Allah in huwa illa dhikrun, haikuwa hiyo Qur'ani isipokuwa ni dhikru, ni utajo, ni ukumbusho, lilalamin, kwa ajili ya walimwengu.
Wanakusudiwa walimwengu gani? Walimwengu waliotumiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina nani hao katika walimwengu? Ni majini na watu, kama ilivyokuja aya ya 107 ya suratul Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lil.